Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na ninakukaribisha katika kipindi hiki tujifunze neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wake wa 6. Somo letu litakuwa linasema kuangamizwa kwa watu wa Mungu. Somo linasema kuangamizwa kwa watu wa Mungu. Tusome katika kitabu hiki cha Hosea sura ya 4 na mstari wake wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linazungumza katika kitabu hiki cha Hosea ambapo tumesoma sura ya 4 na mstari wake wa 6. Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Hosea akisema kwamba watu wangu wanaangamizwa. Kwa nini Mungu anazungumza kwamba watu wangu wanaangamizwa? Manake kuna mtu ambaye anawasababisha watu kuangamia. Manake kuna mtu ambaye anawasababisha watu waweze kuangamia. Ndio maana anasema wanaangamizwa. Manake yuko mtu ambaye ni sababu ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake hawa watu ambao wanaangamizwa, hawa watu pia wamekosa maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa. Wanaangamizwa kwa sababu gani? Wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa, kwa sababu hawana maarifa. Kwa watu wengi hawana maarifa ya kimungu. Kwa watu ambao pia hawana maarifa ya kimungu wanawaangamiza hawa watu. Na maandiko anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo watu wameacha kumcha Mungu, wameacha misingi ya Mungu, kwa hiyo wamebaki kufuata mkumbo wa watu, ndiko ambapo wale watu wanaenda kuangamiza. Ngoja tuone ni akina nani hawa ambao wanawaangamiza hawa watu wa Mungu. Na hawa watu wa Mungu tunaona kwamba wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo chanzo cha kumcha Mungu kimekosekana, ndio maana watu wa Mungu wanaangamizwa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, maanake amekataa kumcha Mungu. Watu wamekataa kumcha Mungu, watu hawataki kumcha Mungu, hawataki kusimama kwenye kweli ya neno la Mungu, hawataki kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, hawataki kusimama kwenye sheria za Mungu zinasema nini, bali wanaenda kwenye mambo yao ya kawaida. Ndio maana wanaenda kuwaangamiza watu na Mungu, na hawa wanaangamia kwa sababu wameyakataa maarifa, kwa sababu wamekataa kumcha Mungu, amekataa kuzifuata sheria za Mungu. Anasema mimi nami nitakukataa wewe. Bwana atusaidie sana. Sasa Mungu hapa alikuwa anazungumza kumbe na mtu. Bwana atusaidie sana. Huyu mtu anayewaangamiza watu, Mungu anasema na mimi nitakukataa wewe. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Anasema mimi nami nitakukataa. Maanake mtu atakataliwa na Mungu. Maanake kwenye sehemu ya ufalme wa Mungu mtu yule anaondolewa. Bwana atusaidie sana. Anasema usiwe kuhani kwangu milele. Oh, haleluya. Hapa anataja usiwe kuhani kwangu milele. Kuhani maana yake ni mchungaji, kwa sababu Kwa sasa ni mchungaji. Hawa makuhani zamani walikuwa wachungaji, walikuwa wanaitwa makuhani, ambao hawa kazi yao ilikuwa ni kufukiza uvumba. Uvumba maanake ni maombi, walikuwa wanapeleka maombi ya watu mbalimbali kuomba, walikuwa wanaenda pale wanafukiza. Sasa Mungu anasema hawa watu wamekataa kusudi la Mungu, wamekataa sheria ya Mungu, wamekataa maneno ya Mungu, wamekataa kutumikia kusudi la Mungu, wamekataa maarifa. Hawa wachungaji wamekataa maarifa, wamekataa kulifuata neno la Mungu, wanafuata mambo yao. Matokeo yako sasa Mungu anasema pale juu, anasema watu wangu wanaangamizwa. Kwa hawa wanaowaangamiza watu ni wachungaji. Na hawa wachungaji kwa nini wanawaangamiza watu? Wanawaangamiza watu kwa sababu wameyakataa maarifa ya Mungu, wamekataa kumcha Mungu. Ndio maana hawa wachungaji wengi unakuta sasa wanatumia mafuta ya upako, wanatumia vitambaa vya upako, wanatumia chumvi za upako, wanatumia maji ya upako, wanatumia sabuni za upako, wanatumia vitambaa vya upako, wanatumia vitu mbadala mbadala ambavyo hivyo sio makusudio ya Mungu, sio kazi ya Mungu hapo. Mungu hakutaka tutumie hivyo vitu mbadala. Bwana atusaidie sana. Manake hawa watu wanaofanya hivi wamekataa maarifa ya Mungu, wameenda nje na maarifa ya Mungu, wameenda nje na neno la Mungu. Kwa neema ya Mungu ambayo nakwambia msikilizaji wangu, katika huduma hii ya uponyaji katika neno la Mungu, neno hili liweze kukuponya, kwa sababu wapo watu ambao wameyakataa maarifa ya Mungu na wameenda kutumia akili zao wenyewe. Ndio maana unakuta sasa watakupa vitambaa, watakupa sabuni, vitu kadha wa kadha, wakisema kwamba hivyo vitu ni vya upako. Ni vitu ambavyo ni batili na ni hapana kabisa. Upako wa Roho Mtakatifu unatosha kabisa. Ukimpokea Roho Mtakatifu ndani yako, ni upako ambao ni unatosheleza kwenye maisha yako. Mungu anasema kwamba atawakataa hawa watu, anasema mimi nami nitakukataa wewe usiye kuhani kwangu mimi. Kwa maana kuna watu ambao Mungu ameshawakataa, sio wachungaji tena. Kwao hao wanajiongoza kwa maarifa yao wao wenyewe. Anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Wamesahau sheria ya Mungu, wamesahau maagizo ya Mungu, wamesahau neno la Mungu, wameenda nje na neno la Mungu. Ndio maana Mungu anasema anawakataa. Kwa hiyo wapo wachungaji wengi katika kizazi hiki, katika karne hii, ambao Mungu amewakataa, na hao watu walitabiriwa kwamba watu wataibuka, watasema hivi na hivi. Ndio maana unaona mambo mengi yanaibuka. Ndio maana unasikia kuna mafuta ya upako, kuna vitambaa vya upako, ambavyo hivi vitu sio sheria ya Mungu, sio utaratibu wa Mungu, sio agizo la Mungu watu kutumia mafuta ya upako, kutumia vitambaa vya upako, sio agizo la Kristo, sio injili ya Kristo. Hiyo ni feki, hiyo ni batili kabisa. Mungu akusaidie leo mahali popote ambapo utakuwa ukinisikiliza, neno hili liweze likakubadilisha. Pengine umekuwa umekitumia vitambaa, pengine umetumia mafuta kadha wa kadha, ninakuomba hiyo vitu kavitupe kabisa na urudi kwenye sheria ya Mungu. Anasema mimi nami nitawasahau watoto wako. Haleluya! Anazungumza watoto, kwa maana hapa anazungumza watoto wa kuhani. Watoto wa kuhani ni washirika katika kanisa hilo. Mungu anasema na wao atawasahau. Bwana atusaidie sana. Sasa Mungu asikusahau, ni bora ukatafuta mahali sahihi ambapo sheria ya Mungu na kweli ya Mungu na neno la Mungu linahubiriwa na injili ya kweli ya Kristo inahubiriwa. Hapo ndipo mahali sahihi ambapo utaenda kumwabudu Mungu na Mungu atakuonekania. Lakini ukiingia kwenye sehemu zingine zile ambazo watu wameacha kutumikia kusudi la Mungu, watu wameacha maagizo ya Mungu, watu wameacha sheria ya Mungu, watu wameliacha neno la Mungu, ukajiungamanisha nao hao, ujue kabisa hakika ya kwamba mbingu hautaiona, kwa sababu neno la Mungu linasema kupitia kinywa cha nabii Isaya, Mungu anazungumza, anasema mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa Mungu ili asikusahau, ni vema kabisa na ni bora ukaepukana na hivyo vitu, ukaachana navyo, badala yake ukarudi kusimama kwenye kweli ya Mungu, na Mungu Atakuonekania. Basi niweze kukuomba mtu wa Mungu, mahali hapo ulipochukua hatua, achana na vitu vingine vile ambavyo vinaonekana kama ni vizuri, lakini kikawaida ni vitu ambavyo ni upotoshaji mtupu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba nikuombee neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamwombea msikilizaji wangu mahali popote pale alipo, ninaomba neema yako na kweli yako ikasimame juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.